Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Bila shaka umzima na buheri wa afya. Nitumie fursa hii kukukaribisha sasa katika kipindi cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, huku kikilenga kukufahamisha kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta za mifugo na uvuvi na ni namna gani unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote watakaosikika katika kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia athari ya sumu kuvu kwenye vyakula vya mifugo na namna inavyoweza kuleta madhara kwa mnyama na mtumiaji wa mazao yanayotokana na mnyama huyo. Miongoni mwa mahitaji ya muhimu kwa mifugo huwa ni chakula, na si chakula tu, bali chakula salama na chenye virutubisho vya msingi kwa afya ya mnyama na ubora wa mazao yanayotokana na mnyama huyo. Tuungane na Daktari Annalise Kamala kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini TFNC, ambaye hapa anaanza kutuelezea vitu vinavyosababisha vyakula vya mifugo visiwe salama.
Chakula kikiwa bora ni lazima kiwe salama. Kama chakula hakiko salama, inaweza ikapelekea hata ule umuhimu wa kilishe usionekane moja kwa moja kama ambavyo ingetarajiwa. Na ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea chakula au vyakula vinavyotokana na mazao ya mifugo visiwe salama? Kuna vihatarishi mbalimbali ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye mazao ya chakula yanayotokana na mifugo. Kwa mfano, tunaweza kukawepo na mabaki ya dawa za mifugo. Tunajua kwamba mifugo wanapata magonjwa kama ilivyo kwa binadamu, wanatibiwa, lakini endapo hayo matibabu hayatazingatia kanuni bora za ufugaji, then mazao yanayotokana na mifugo yanaweza siwe salama, yatakuwa na mabaki ya hizo dawa, na dawa zinazotumiwa na mifugo ni zile zile zinazotumiwa kwa binadamu, lakini sasa tunakuja kuzipata katika kiwango kidogo, na inapokuwa kwenye kiwango kidogo kuliko dozi inayotarajiwa, ndo tunapelekea kuwepo kwa usugu wa dawa za kuua vimelea, au kwa lugha ya kitaalamu wanaita antimicrobial resistance. Kwa hiyo unakuta dawa tunazozitumia kutitibu zinakuwa na usugu. Kwa hiyo ni vizuri kanuni za ufugaji zizingatiwe. Kwa hiyo na mazao yanayotokana na mifugo yanaweza yakawa na hayo mabaki, kwa hiyo yakasababisha yasiwe salama na kupata matarajio ya kilishe ambayo tuyatarajia. Lakini hatari nyingine ambazo zinaweza zikasababisha chakula kinachotokana na mazao ya mimea ya mifugo isiwe salama ni kutokana na vyakula vinavyolishwa mifugo. Vyakula ambavyo mifugo wanalishwa kama haviko salama, kwa hiyo pamoja na kwamba itaathiri ule mfugo moja kwa moja, lakini kutakuwa kuna masalia au kuna inapelekwa kwenye mazao ambayo yatatokana na mifugo. Na kama tunavyojua mifugo wanalishwa sana vyakula vinavyotokana na nafaka na au mbegu za mafuta. Na mazao hayo niliyoyataja ni mazao ambayo yanashambuliwa sana na kuvu au fungus. Na tunajua kabisa fungus wanatengeneza sumu inayoitwa sumu kuvu. Madhara ya kiafya yatokanayo na sumu kuvu ni mengi, na madhara hayo yanaweza katokea ndani ya muda mfupi au baada ya muda mrefu. Ni wakati gani madhara yanatokea ndani ya muda mfupi? Ni endapo mtu atakula chakula kilichochafuliwa na sumu kuvu kwa kiasi kikubwa na akala kile chakula kwa wingi. Kwa hiyo anaweza akatokea ndani ya muda mfupi, na dalili zake ni pamoja na kuumwa tumbo, tumbo linavimba, linajaa maji, Lakini na ile sumu hasa ya aina ya aflatoxin inaenda moja kwa moja kuathiri ini. Kwa hiyo yale madhara mtu anayoyapata ni kutokana na ile ini kuathirika. Kwa hiyo unakuta tumbo linajaa maji, anakuwa wanjano, sehemu ambazo ziko wazi ni koo, viganja, nyayo, kwenye macho. Lakini hayo madhara yanaweza kapelekea kifo. Na hii vifo inaweza katokea ndani ya muda mfupi. Lakini madhara yanaweza kutokea baada ya muda mrefu ni pamoja na kansa. Kwa mfano, sumu ya aina ya aflatoxin imethibitika pasipokuwa na shaka kwamba inasababisha kansa ya ini. Lakini madhara mengine ni kupungua kwa kinga ya mwili. Kwa hiyo ina maana kinga ya mwili ikipungua, kunakuwa na nini? Kunakuwa na kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara. Lakini tukienda kwenye watoto ambao wanakuwa, inasababisha udumavu kwa watoto wadogo. Na hii ni kwa sababu sumu kuvu inasababisha chakula kama mtu amekula kisitumike vizuri mwilini, kwamba kule kufyonzwa chakula. Lakini vile vile kwa sababu inapelekea kupunguza kinga ya mwili, kwa watoto wanashambuliwa na magonjwa mara kwa mara. Kwa mtoto anapokuwa anashambuliwa na magonjwa mara kwa mara, lishe yake inakuwa ni duni. Lakini na kwa mifugo kama viumbe hai, na wenyewe tunasema wote ni wanyama, na wenyewe wanaathirika kiafya. Lakini mnyama anapoathirika kiafya, na kama ulitarajia hazalishe mazao, then na yale mazao yanayotokana na mifugo yanakuwa ni hafifu, kwamba kama kuku alikuwa anataga atataga kidogo, lakini na wenyewe ukuaji wao unakuwa ni duni. Kwa hiyo ina maana na mifugo na wenyewe hatutapata uzalishaji ulio mzuri. Lakini kikubwa zaidi, huyo mnyama akilishwa chakula ambacho kimechafuliwa na sumu kuvu, then yale mazao yanayotokana na mifugo mnyama mwenyewe then yatakuwa na sumu kuvu. Kwa sababu tunapokula chakula tunajua kwamba chakula kinameng'enywa, humo ndani kuna vitu vinatokea, na sumu kuvu na zenyewe pamoja kwamba mwili unajitahidi kupambana nao, lakini kuna wengine masalia yanakuwa kwenye sehemu fulani fulani za mnyama, kwa mfano kama kwenye ini, lakini nyingine naenda kwenye maziwa, hasa wanyama wanaonyonyesha. Wanyama wanaonyonyesha sumu kuvu aina ya aflatoxin inaenda kwenye maziwa, pamoja na kwamba inakuwa imepungua nguvu, lakini bado ni sumu. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe unasema mahindi ni mabovu, ngoja niwalishe mifugo, lakini kesho kuku atataga mayai, utakula mayai yake, lakini utakula nyama yake. Tunakula firigisi, tunakula maini, ambapo huko kunakuwa kuna masalia ya sumu kuvu.
Pamoja na mambo yote hayo yanayosababisha usalama wa chakula cha mifugo kuwa chini, uwepo wa sumu kuvu katika vyakula hivyo umekuwa tishio kubwa zaidi kwa afya ya wanyama. Hapa mkurugenzi wa idara ya malisho na uendelezaji wa rasilimali za vyakula vya mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Daktari Asimwe Rwiguza, anatujuza zaidi kuhusiana na athari za sumu kuvu kwa wanyama au mifugo.
Sumu kuvu inaenda kuleta athari kwa mfugaji kwa sababu anakosa mazao yale yanayotokana na mnyama huyu kwa sababu ameathirika kwa kula chakula chenye sumu kuvu. Lakini pia sumu kuvu inaweza kumsababisha mnyama kupungua au kukosa kinga ya mwili, na hivyo kusababisha yule mnyama sasa kuwa anapata magonjwa mengine mara kwa mara, ambayo hii pia ina madhara kwa mfugaji kwa sababu mfugaji anapokuwa na mnyama ambaye ana magonjwa mengi na kila mara mnyama yule anakuwa anaumwa, hawezi kuzalisha kwa kiwango kinachotakiwa. Na hii yote inachangiwa na mnyama huyu kula chakula ambacho kimeathirika na sumu kuvu. Vyakula vya mifugo vilivyoathirika na sumu kuvu vinapoteza ubora wa viinilishe ambavyo viko ndani ya kile chakula, na ndio maana nimesema vinasababisha madhara hayo ya kusababisha mnyama kutokuwa vizuri, mnyama kudumaa, lakini na mnyama kuwa dhaifu au kuwa na kinga kidogo, na hivyo kuathiriwa na magonjwa mara kwa mara. Vyakula ambavyo vimeathiriwa na sumu kuvu mara nyingi vinakuwa na muonekano wa rangi isiyovutia, rangi ambayo inakuwa imetokana na wale fangasi ambao wako kwenye chakula. Chakula kinaweza kuonekana kikiwa na rangi ya kijivu, au kinaweza kuonekana kikiwa na rangi ya machungwa, au kikaonekana kikiwa na rangi ya njano chafu. Sasa vyakula hivi vikionekana na rangi hii, upo uwezekano mkubwa sana wa vyakula hivyo kuwa na sumu kuvu ndani yake. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba Maghala ya kuhifadhia vyakula vya mifugo yamewekwa katika hali nzuri ili yasiathiri vile vyakula ambavyo vimehifadhiwa. Ghala zuri la kuhifadhia chakula cha mifugo linatakiwa lijengwe kwenye nyumba ambayo imeezekwa vizuri, nyumba ambayo itakuwa na madirisha ya kutosha kuruhusu hewa pamoja na mwanga kuingia ndani ya ghala au chumba kile. Lakini pia inatakiwa kuwa na milango ambayo inaweza kuruhusu pia hewa na pia wahudumu wanapokuwa wanaingia kuhifadhi vile vyakula. Lakini kitu kingine cha muhimu sana katika ghala ya kuhifadhia chakula ni zile zinaitwa chanja. Chakula kinatakiwa kihifadhiwe kwenye chanja ili kisihifadhiwe moja kwa moja kwenye sakafu chini. Tunafahamu kwamba sakafu ina baridi na hivyo inaweza kuleta unyevunyevu na ule unyevunyevu ukaathiri kile chakula. Kwa hiyo ghala la kuhifadhia chakula lazima liwe na chanja na vyakula vyote vinatakiwa vihifadhiwe kwenye magunia vizuri na yale magunia yapangwe vizuri juu ya chanja ili kuzuia unyevunyevu unaotoka kwenye sakafu. Lakini pia kuruhusu hewa kupita chini ya magunia na kuwa inaendelea kukausha vile vyakula mara kwa mara. Ipo tabia ambayo imejengeka kwa vile vyakula ambavyo vimepoteza ubora, kwa mfano nafaka, labda mahindi, mchele, mtama, mpunga, maharage na nafaka za aina mbalimbali ambazo zimekuwa zimehifadhiwa kwa muda mrefu kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini havikutumika kwa wakati, na matokeo yake sasa vyakula vile vinapoteza ubora kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ipo tabia iliyojengeka ya kutumia vyakula vile kwa ajili ya matumizi ya mifugo. Jambo hili ni makosa na linasababisha madhara makubwa sana kwa mifugo, lakini pia kwa binadamu. Kama nilivyozungumza, madhara ya sumu kuvu yanaanzia kwenye mfugo, lakini mwisho wa siku yanaenda kumwathiri binadamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kutoa wito kwamba ni marufuku kabisa kutumia vyakula vilivyopoteza ubora kwa ajili ya matumizi ya binadamu kuvielekeza kwenda kutumika kwa ajili ya mifugo bila wataalamu au bila wataalamu wenye mamlaka na wenye dhamana ya mifugo kujiridhisha kama vyakula hivyo vinafaa kwa ajili ya matumizi ya mifugo. Wakati wowote kama kuna chakula ambacho kimepoteza ubora kwa ajili ya matumizi ya binadamu, ni muhimu wataalamu na watu wenye dhamana ya mifugo kupima chakula kile na kujiridhisha kwamba chakula hichi kinafaa kwa ajili ya matumizi ya mifugo, ndipo kiruhusiwe kwenda kutumika kwa ajili ya mifugo.
Kufuatia athari zinazotokana na sumu kuvu, serikali kwa msaada wa fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo ilianzisha mradi utakaolenga kukabiliana na tatizo hilo unaojulikana kama TANIPAC. Na hapa tuungane na mratibu wa mradi huo Bwana Crepin Josephat akielezea kuhusiana na hilo.
Mradi huu ni mahususi kwa ajili ya udhibiti wa sumu kuvu nchini, hasa kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya mahindi na karanga, ambao ni mazao kulingana na tafiti zilizofanyika yameonekana yanashambuliwa kwa wingi na ili tatizo la sumu kuvu. Katika mwaka 2016 kulitokea mlipuko wa ugonjwa katika wilaya za Kondoa, Chemba, Babati, na utafiti baada ya uchunguzi uliofanywa na TFDA kwa ushirikiano na wadau wengine pia na sisi Wizara ya Kilimo tulishiriki, ilikuja ubainika kwamba kulikuwepo na uchafuzi wa sumu kuvu kwenye mazao ya chakula hususan mahindi na karanga. Na kwa kipindi kile watu 65 walidhurika na kati yao 19 walipoteza maisha. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba ni changamoto kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya chakula, moja kwa moja ilikuwa ni jukumu la Wizara ya Kilimo kuingilia kati ili kuweza kutafuta solution. Na tangu tulipoanza utekelezaji wa mradi huu mwaka 2019-20 mwaka wa fedha, tunashukuru kwamba baada ya kutoa elimu kwa wingi kwa wananchi tatizo hili limepungua. Ndio maana mwaka jana 2020 na mwaka huu mlipuko huu haujatokea. Lakini hapo awali kabla ya utekelezaji wa mradi mwaka 2016 mlipuko ulitokea, 2017 na 2018. Kwa hiyo tunaendelea kujikita kwenye kutoa elimu kwa wananchi, hususan wakulima na wadau wote walio kwenye mnyororo wa thamani, ili waweze kujua kwanza tatizo hili, lakini pia wajue njia zipi za kuweza kujikinga na tatizo hili na madhara yake pia, ili kila mmoja wetu aweze kukabiliana nalo ipasavyo.
Baada ya kupata maelezo ya kutosha kuhusiana na mradi wa TANIPAC, nilitaka kufahamu yale yatakayofanywa na mradi huo katika kukabiliana na sumu kuvu, ambapo hapa mratibu wa mradi huo Bwana Crepin Josephat hakusita kufafanua kwa kina maeneo yatakayoguswa na mradi huo.
Kama kwenye upande wa sekta ya kilimo, ambao sekta ya kilimo tunapoongelea sekta ya kilimo tunaongelea kilimo na mifugo.
Ni sekta ambayo ni uti wa mgongo, lakini ukiangalia kwamba tunazo infrastructure za kuweza kuhakikisha kwamba tunachozalisha ni salama. Kwa hiyo tulijikuta kwamba tuna mapungufu fulani. Kwa mfano, ili uweze kupima unachozalisha unahitaji maabara. Kama huna maabara huwezi kujua kama unachozalisha kama ni salama. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaenda kwanza kujenga maabara kuu ya kilimo, the Central Agricultural Reference Laboratory, ambayo itajengwa hapa makao makuu ya nchi Dodoma, na ambayo itakuwa inaweza kufanya upimaji kuanzia kwenye udongo mpaka kwenye chakula cha mwisho. Itakuwa ni maabara zote, itakuwa kama ni bioscience center. Hatuwezi kudhibiti ubora wa mazao bila kuwa na one stop center. Kama kila mmoja anayetaka kuexport au anaenda kufanya nini, anaenda kuchukua mazao kutoka kwa mkulima, ni ngumu sana. Swala hili la sumu kuvu linachagizwa na vitu mbalimbali. Kwa mfano, moisture content, unyevu ambao umezidi kipimo unasababisha uotaji wa fungus. Kwa hiyo ili uweze control, uweze control kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaenda kujenga kituo mahiri cha usimamizi wa mazao ya nafaka, yani the Post Harvest Center of Excellence, ambayo kitajengwa pale Mtanana. Kitakuwa na facilities zote, kutakuwepo na market center, kutakuwepo na processing center, lakini pia tutakuwa na technology transfer center ambapo watu wanaweza ukaitwa pale wafanya biashara, wakulima wakafundishwa na kawaonyeshwa kwamba vitu gani vinapaswa kuzingatiwa. Lakini eneo la tatu la miundombinu, kwa sababu haya mazao yanazalishwa kwa wakulima. Unajua kilimo chetu kimekuwa dominated na smallholder farmers. Kwa hiyo bila kudhibiti kule chini kwenye grassroots, there is no way ukapata mazao ambayo ni bora kwenye national level. Kwa hiyo kule kwenye grassroots tunaenda kujenga miundombinu ya hifadhi ambayo tofauti na miundombinu ambayo ikiwa ikijengwa, sisi tunaenda kujenga warehouse ambazo zina ujazo tofauti, lakini pembeni mwa warehouse tunaweka maabara ndogo, tunasema mini laboratory, ambao kutakuwepo na vifaa vinavyoweza kufanya screening na angalau kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinapaswa kifanyike kama mazao hayajafikia ubora unaotakiwa kabla hayajatunzwa. Kwa hiyo tutajenga maghala 14 kwenye maeneo yote ya mradi. Kwa maana ya upande wa Tanzania bara tutajenga maghala 12 na upande wa Zanzibar tunajenga maghala mawili, moja Unguja na lingine Pemba. Lakini hili swala la sumu kuvu ni biological kwa wale ambao ni wanasayansi, kwa sababu ni fungus. Fungus ndo anatoa uchafu au kwa Kiingereza sema metabolites, ambazo sasa ndio sumu yenyewe. Sasa tuna kituo pale Kibaha cha utafiti wa magonjwa ya kibiolojia. Kipo kwa muda mrefu, lakini kilikuwa kina mapungufu fulani fulani. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaenda kujenga pale kitu kinaitwa quarantine facility, ambao ndani yake kuna maabara ya kuweza kuhakikisha kwamba sasa kile kituo kinatekeleza majukumu yake ipasavyo. Na tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza ujenzi katika kituo hicho. Swala la ubora na usalama wa chakula ni swala mtambuka. Kwa hiyo lazima tushirikiane na taasisi nyingine. Kwa hiyo kupitia mradi huu pia tunaenda kuimarisha taasisi za udhibiti. Tunaenda kununua advanced analytical equipments kwa ajili ya Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambayo lina mamlaka ya masuala ya ubora. Lakini pia kwa kule Zanzibar tunanunua pia vifaa vya namna hiyo hiyo kwa ajili ya ZFDA, ambao ndo pia wana dhamana ya masuala ya ubora wa vyakula kwa upande wa Zanzibar.
Sehemu kubwa ya changamoto ya sumu kuvu hutokana na vyakula vya mifugo vilivyosindikwa, maarufu kama vyakula vya viwandani. Nilipata fursa ya kufika kwenye kiwanda cha Tanfeed kilichopo mkoani Morogoro, ambacho ni moja ya viwanda vinavyosindika vyakula hivyo. Na hapa mkurugenzi wa kiwanda hicho Profesa Faustin Lekule anaanza kwa kuelezea vigezo wanavyotumia wakati wa kupokea mazao kiwandani hapo.
Tunapopokea mazao ya wakulima kiwandani kwetu, tunazingatia vitu muhimu ambavyo cha kwanza kabisa ni ubora wa ile malighafi. Sasa ubora wa malighafi tunaangalia vigezo mbalimbali. Kigezo cha kwanza tunaangalia unyevu uliopo katika mazao yote, ikiwa ni mahindi au nafaka zozote.
Hairuhusiwi kuwa na unyevu unaozidi 12. Kwa hivyo tunakuwa tunatumia kipimo ambacho kinapima, kinakuambia kwamba nafaka hii ina asilimia kadhaa ya unyevu. Tukishadhibiti unyevu, ina maana kwamba hata tunapokwenda kuweka sasa store, mazao yetu hayataendelea kuharibika, hayataenda kuharibika store. Kwa hivyo tunachohakikisha sasa kwamba yale mazao tunayopokea hakuna lililo bovu, hakuna yaliyopasuka pasuka mengi, lakini hakuna lililooza. Kwa sababu ukiingiza zao katika nafaka ukiwa umeweka mbegu ambazo zimeoza, kuna hatari kubwa ya kuwa na sumu ambayo inaitwa sumu kuvu. Hii sumu kuvu ni hatari sio kwa mnyama pekee, hata kwa binadamu. Lakini pia huyo mnyama akila hiyo sumu kuvu itaenda kuingia mpaka kwenye yale mazao yake, kama ni nyama, kama ni maziwa, yatakuwa na hiyo sumu kuvu. Kwa hiyo mwisho wa siku binadamu ataipata hiyo sumu kuvu na itamletea kansa.
Sote tunafahamu kuwa hakuna kinachoweza kuingia kwenye kinywa cha mlaji bila kuthibitishwa matumizi yake na shirika la viwango nchini TBS. Je, kwa upande wa vyakula vya mifugo, shirika hilo linashiriki vipi katika kuhakikisha usalama wake? Huyu hapa ni afisa usalama wa chakula mkuu kutoka kwenye shirika hilo, Daktari Kandida Shirima, akielezea kuhusiana na hilo.
Shirika la Viwango Tanzania lina jukumu la msingi katika kudhibiti usalama wa chakula. Kwa hiyo pia linapokuja kwenye swala la sumu kuvu, utaona kwamba TBS ni mdau muhimu katika kukabiliana na sumu kuvu. Na kwa mantiki hiyo, shirika limejizatiti kikamilifu na limetoa kipaumbele katika kukabiliana na sumu kuvu ili kulinda afya ya walaji, lakini pia kuwezesha biashara. Na katika majukumu yake ni kwamba shirika sasa katika hili swala la sumu kuvu lina ratibu uandaji wa viwango vya vyakula vya binadamu na hata vyakula vya mifugo. Na katika hivyo viwango vinaainishwa vigezo muhimu vya kiusalama na vya ubora ambavyo msindikaji au mhusika yoyote ambaye anahusika na haya mazao basi anapaswa kuzingatia ili kuhakikisha kwamba yanakuwa salama dhidi ya sumu kuvu pamoja na vigezo vingine vya usalama. Lakini pia shirika linafanya ukaguzi na ufuatiliaji wa maeneo yanayohusika na usindikaji wa chakula na uhifadhi wa chakula pia, kwa sababu haya ni maeneo ambayo yasipoangalia kwa makini yanaweza akawa na madhara katika swala zima la sumu kuvu. Kwa hiyo shirika linafanya kazi hiyo mara kwa mara, ukaguzi na ufuatiliaji, ili kuhakikisha kwamba mifumo iliyopo ya uhifadhi na ya uzalishaji wa mazao inawezesha kuepuka uchafuzi wa sumu kuvu katika chakula ili kiendelee kuwa salama. Pia shirika inafanya uchunguzi wa kimaabara. Kama nilivyoeleza, sumu kuvu, ili uweze kufahamu kiasi chake kwenye chakula kama kitakuwa kimechafuliwa, ni lazima ufanye uchunguzi kwa njia ya maabara. Kwa hiyo shirika pia limewekeza kikamilifu kwa wataalamu na vifaa katika kuchunguza sumu kuvu kwenye mazao, hasa yale ambayo yana uwezekano mkubwa wa kuchafuliwa, ili kuweza kupata majibu ambayo yatawezesha kuchukua hatua stahiki za kiudhibiti katika kukabiliana na hili swala la sumu kuvu. Lakini pia shirika limejikita sana katika kutoa elimu, kuelimisha jamii ili itambue kuhusu sumu kuvu. Itambue sumu kuvu ni nini, itambue sumu kuvu inaweza ikasababisha madhara gani, lakini muhimu zaidi itambue ni namna gani ya kudhibiti sumu kuvu, kwa sababu uelewa wa sumu kuvu ukiwa juu miongoni mwa jamii, ni rahisi jamii yenyewe kuweka na kutekeleza mikakati muhimu ya kukabiliana na hili jambo.
Na sasa hebu tuungane tena na mratibu wa mradi wa sumu kuvu nchini TANIPAC, Bwana Crepin Josephat, akielezea kuhusiana na athari za muda mfupi na muda mrefu zinazotokana na sumu kuvu.
Kama ni mifugo, wewe una mahindi yale ambayo unaona yameoza unawapa kuku.
Au ile pumba ambayo unaona kwamba kabisa hii imenani, wewe una jioni ndo unakamulia maziwa, unampa ng'ombe anakula, anakamua maziwa. Baada ya muda unaona maziwa yanaanza kupungua. Sawa, unaona utagaji wa mayai unaanza kupungua. Lakini si kwamba mnyama yule ndo anaathirika tu. Tatizo la sumu kuvu, akila ng'ombe ambaye ananyonyesha, sumu ile ile inaweza inapita kwenye maziwa. Wewe ukija kuyanywa yale maziwa unapata athari ile ile. Baada ya miaka 20, 30 na ufugaji ulishaacha, unaenda kupima, wanakuambia una kansa ya ini, una kansa ya koo. Uwezo ukareverse madhara ya muda mfupi. Sasa kwa mfano kipindi kile ya outbreak ya mlipuko wa Kiteto, sampuli zilizochukuliwa zingine zilikuta kwamba zina contamination mpaka 300 microgram per kilogram. Sasa mtu akila contamination ya namna hiyo, likely kwamba anaweza kufa.
Je, nini kifanyike ili kuondokana na tatizo la sumu kuvu kwenye vyakula vya viwandani? Tumsikilize tena mkurugenzi wa kiwanda cha Tanfeed, Profesa Faustin Lekule, akielezea kuhusiana na hilo.
Kwa hivyo ili kukwepa tatizo lolote la sumu kuvu, tunachofanya, tumeshakagua mazao, tumeshakubaliana kwamba mazao haya yako katika ubora unaokubalika, lakini bado hatui na asilimia 100% kwamba iko chini ya kile kipimo ambacho tunasema ni 10 parts per billion. Kwa hivyo tunachukua dawa, kuna dawa maalum zimetengenezwa ambazo zinaitwa mycotoxin binder. Kuna majina mengi ya kibiashara yanayotumika, unaweza kukuta inaitwa Mycofix, Mycobind na kadhalika, lakini zote hizi ni mycotoxin binder, maana yake ni dawa ambazo zinaua ile sumu ya kuvu. Kwa hivyo unaweka kulingana na kipimo. Kwa mfano hii ya kwetu hapa tulionunua inaitwa Solveda, ni mycotoxin binder. Hiki ni kilo 1 ambayo inaingia katika tani 1. Kwa hivyo kwa watengenezaji waliotengeneza hii Solveda ambayo ni mycotoxin binder, inatumika kuweka katika chakula. Unapochanganya kwenye chakula chetu, unapochanganya chakula cha mifugo, unaweka hii Solveda kilo 1 kwa kila tani ya chakula. Ukishaweka hivyo, inakuhakikishia kwamba hata kama kuna kuvu wachache walio kule, basi hii inaenda kumaliza nguvu zao na chakula chako kinakuwa ni salama. Na yule anayenunua chakula chako, mfugaji yule akinunua chakula, anajua kwamba ana uhakika kwamba chakula chake kitakuwa ni salama na kitakuwa kimetoka kwetu salama, na akienda kukihifadhi kwenye sehemu ambayo haina unyevu, bado kitakuwa ni salama kwa ajili ya kulisha mifugo yao.
Hadi hapo kipindi hiki cha mifugo na uvuvi ndo kinaweka nanga. Bila shaka umepata fursa adhimu ya kufahamu athari ya sumu kuvu kwenye vyakula vya mifugo na namna inavyoweza kuleta madhara kwa mnyama na mtumiaji wa mazao yanayotokana na mnyama huyo. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.